Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu sana kwa mama na pia vile vile kwa watoto kuweza kupoteza baba yao akiwa anashiriki usharati kwa hoteli. Ladies and gentlemen, inasemekana bibi ya huyu mwanaume, guys, mkiangalia huyo bibi sasa hivi anakaa yani design nyingine fani fani, unaona. Unajua mwanaume anapotoka na hiyo kitu yake ameenda kudunga dunga kwa wanawake wengine huko bila protection, anakuja anaingia kwa bibi yake. Bibi yake huwa anakuwa na infection, unakuta anakuwa tuna spots spots kwa mwili nini nini, bibi anashindwa ni nini mbaya, anashinda akijikuna kuna kasusu. Yote tu ni kwa sababu ya Bwana Kitombi. Oh my God. Oh my God, ladies and gentlemen. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, karibuni tena kwa hizi tena breaking news za radio presenter kwa jina Festus Omimo. Festus Omimo, ladies and gentlemen, a radio presenter wa redio ya Kijaluo ama ya kutoka huko kwa Waluo. Jamaa inasemekana tarehe 8, ladies and gentlemen, aliweza kukufa baada ya kutumia Viagra kupita kiasi. Alitumia Viagra overdose. Unaona, sasa inasemekana ya kwamba huyu Festus alikuwa ameingiza bibi ya mtu ama msichana ambaye wanafanya na yeye kazi kwa jina Coleta Ann Ngesa. Coleta Ann Ngesa, ladies and gentlemen, ni mwenzake, wanafanyanga na yeye kazi. So huyu mwanaume despite yeye kukuwa na bibi, alikuwa mume wa mtu. Imagine atosheki na bibi yake. Bibi yake amemwacha kwa nyumba akiwa na mimba, ameenda kwa radio station kwenda kukatia wafanyakazi wenzake, na akaweza kumanipulate huyu Coleta, akampeleka kwa hoteli ijulikanayo kwa jina Afoti Hotel yenye iko located Nairobi, Biashara Street. Unaona, huko ndio walikuwa wameenda kunyanduania, unaona. Alafu huyu mwanaume, wakati mwanamke alikuwa ameenda kwa bafu kwenda kujiandaa na kuosha hiyo kipochi manyoya vizuri, ndio huyu jamaa anaponyonya, ladies and gentlemen, asisikie ile after taste, unaona, asikie mautamu tupu, unaona. Bahati mbaya huyu jamaa akiwa amebaki huku kwa sitting room, ladies and gentlemen, zile madawa zile Viagra zika overreact na mwili wake, na jamaa akaweza kucollapse na kukufa na heart attack. Guys, mwanaume, ladies and gentlemen, unajua vizuri kabisa hauendangi gym, mishipa zako zimefungana kutokana na mafuta, unaenda unameza Viagra kupindukia, nyingi kupindukia. Hizo Viagra inasemekana zilienda zikashtua moyo, moyo ukaanza kupiga damu na speed. Sasa hiyo damu ilikuwa inafaa iwe inatoka kwa roho inateremka mpaka huko chini kwa mjulus, inapiga yutani, inarudi tena kwa roho, tena inarudishwa. So inasemekana hiyo damu, ladies and gentlemen, ilipata mishipa zikiwa zimefungana, na huyo jamaa akaweza kuchapwa na heart attack na kuanguka chini. Guys, hii ni kifo ya aina gani? Omimo, utaambia nini Mungu? Utaambia nini Mungu wakati umewacha bibi yako kwa nyumba akiwa mjamzito? Bibi yako Omimo amekubebea mtoto, amekuzalia watoto. Utalipisha haje mabaya kwa mazuri? Huu ndio wakati mzuri wenye ilikuwa inafaa upende bibi yako kwa sababu amekubebea mbegu yako, lakini wewe umeamua kuacha bibi yako kwa nyumba, umeenda kwa lodging, kwa brothel kwenda kutumbuiza wanawake, wakati bibi huku anafikiria vile miezi 9 itafika akuzalia mtoto, na wewe huku, ladies and gentlemen, uko busy kutafuta ukimwi. Nauliza, ni ungwana kweli wewe mwanaume ama nyinyi wanaume wenye mnafanya vitu kama hizi, ladies and gentlemen, alafu baadaye, ladies and gentlemen, mnakuwa striked na Mwenyezi Mungu mkiwa juu ya wanawake ama mkiwa mnafanya hizo ngono? Ladies and gentlemen, siku ya kiyama mtaambia nini wana Mungu? Mtaambia nini Mungu? So hizo ndio habari ambazo sasa hivi zina trend huko katika nyumba ya Waluo, ladies and gentlemen. Huyu Omimo, guys, huyu Omimo hakuna mtu amjui. Festus Omimo hakuna mtu amjui. Wakati Raila Odinga alikufia huko India, Wakati mwili wake ililetwa Kenya, ladies and gentlemen, tuliweza kuona Oburu Odinga alitravel kutoka Nairobi hadi huko hivyo Bondo kwa boma na kuenda kupima mahali kaburi ya Raila Odinga itafanya nini, itazikwa. Wakati kaburi ya Raila Odinga ilikuwa inachimbwa, wachimbaji walipatana na mawe kubwa sana, so wakaanza kuichimba wakitumia kiso. Tuliweza kuona huyu Festus Omimo akiwa among the people wenye walikuwa wanajaribu kupenetrate through kwa hiyo mawe yenye ilikuwa inazuia kaburi ya Raila Odinga kuchimbwa. Omimo alikuwa kwa hiyo kaburi. Huyu jamaa amekuwa akitu update mazishi na kila kitu chenye kilikuwa kina happen kwa hiyo maombolezi ya Raila Odinga mpaka siku ya burial, ladies and gentlemen. Omimo anajulikana sana, huyu jamaa ni mkubwa sana kwa Waluo. Huyu jamaa ameoji wakubwa, Raila Odinga amemfanyisha interview, hakuna mtu hajafanyisha interview. So ni mtu anajulikana sana. Watu hawajai jua ya kwamba guys anakuanga na shida ya ngono, ni mpenda ngono mwingine mkubwa hatari.
You know sometimes mashida ni sisi tunajiletea. Eh? You know you have a wife at home, a pregnant wife for Christ's sake. A pregnant wife for Christ's sake. Na wewe kumbe na workmate, you even go to an extent of buying Viagras and boosters to make you do what, bwana Festus? Really? This is very, very wrong. And let me tell you, most of our respected leaders in Luoland are just like this, like Festus. Mambo mingi yenye hao watu wanafanya yenye hata sisi vijana wenyewe tunashtuka. You have a workmate there, wewe unafinyana na workmate, wife na yako nyumbani, pregnant. And it is not only Festus in Luoland. There are so many people like Festus. Some even did worse than Festus. So watu tubadilike hapo Nyanza. Ni wakati tukue watu wa makini sana, watu wa haki. Mnakunywa pombe, mnalala na wanawake wenzenyu, mnalala na wabunge, mijumbe amerentia msichana kijana nyumba Kilimani. Yani wewe ama msichana, we have to get things done the right way. Ruto, take charge. Hii jamaa sasa hii, take charge, Mr. President.
So sasa hivi guys, mimi kama Jackson niliwaambia, mimi nikiwa kama mbea wenyu guys, ni lazima niweze kuwa update guys. Najua mnashangaa huyu mtu itakuwaje amekufa. Amekufa, amekufa guys, amekufa. Amekufa. Alikufa tarehe 8 hii mwaka wa Disemba, wakati watu wana prepare kwenda kwa Christmas. Yeye na yeye huku walikuwa nasikizwa tu maau tamu, maau tamu. Na niko na hakika bwana ya huyu mwanamke kwa jina Coleta Anna Ngesa hajawahi jua ya kwamba hiyo kitu yenye anaingianga ndani kuna mwanamume mwingine amekuwa akiingia ndani. Sasa huyo mwanamke guys, kila mahali ameaibika, picha zake zimesambazwa kila mahali. So hiyo siku yenye hii kisanga iliweza kufanyika, security wa hiyo hoteli ya 40 aliweza kupigia polisi, polisi wenye waliweza kukuja wakapeleka hiyo mwili wapi? Hadi huko hivyo City Mortuary. So as we speak right now, hiyo mwili uliweza kutolewa kwa City Mortuary na ikapelekwa hadi Montezuma Funeral Home, mahali ambapo hiyo mwili itakaa, na inasemekana hii mwili, ladies and gentlemen, itakuwa inazikwa tarehe 19 nyumbani kwao huko Awasi, ama zaidi ukipenda Nyando constituency. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Huko Nyando constituency, huko ndio mahali na ambapo mwili wa huyu Festus itakuwa inazikwa after Christmas ama before Christmas tarehe 19, sorry. Tarehe 19 before Christmas ndio huyu jamaa atakuwa anazikwa. Leo tuko tarehe 9. So hizi siku zote na ambazo zinakuja, ladies and gentlemen, watu watakuwa wanaomboleza ladies and gentlemen, wakichanga ladies and gentlemen, vile huyu jamaa atapelekwa kuzikwa huko Awasi. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu sana kwa mama na pia vile vile kwa watoto kuweza kupoteza baba yao akiwa anashiriki usharati kwa hoteli, ladies and gentlemen. Inasemekana bibi ya huyu mwanaume guys, mkiangalia huyo bibi sasa hivi Anakaa yani design nyingine fani fani, unaona. Unajua mwanaume anapotoka na hiyo kitu yake ameenda kudunga dunga kwa wanawake wengine huko bila protection, anakuja anaingia kwa bibi yake. Bibi yake huwa anakuwa na infection, unakuta anakuwa tuna spots spots kwa mwili nini nini, bibi anashindwa ni nini mbaya, anashinda akijikuna kuna kasusu. Yote tu ni kwa sababu ya Bwana Kitombi. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen. So mimi kama Jackson guys, wanaume wenye ambao mnanisikiliza, hii mwezi ni mwezi wa festive, na ninajua huu ndio ule mwezi ambao watu wanajirudishia shukurani. Unaona, after kuangaika tangu Januari wakitafuta, sasa hii ndio mwezi wa kupigia mwili pole. Lakini wakati mnapigia huu mwili wenyu pole, ladies and gentlemen, jaribuni pia vile vile muangalie pia wapendwa wenyu wenye mmeacha nyumbani. Ladies and gentlemen, wewe wakati ulikuwa unaoa bibi, hakuna mtu alikuletea bibi akakushikia bunduki akakwambia Jackson, oh, huyu bibi, ukalazimishwa kuoa bibi mwenye na ambayo haungewahi tamani kumuoa. Hapana, wanawake walikuwa wengi warembo huku nje, lakini wewe ukachoose kuoa huyo bibi ambaye ni sura mbaya. Sasa ushaoa huyo bibi, umemzalisha watoto, ndio unafunguka macho ati ya kwamba kumbe bibi mwenye nilioa ni sura mbaya. Sasa unaanza kuhanya bibi yako huyo sura mbaya na wanawake warembo zaidi kuliko bibi yako. Wakati ulikuwa na muda kabambe wa kuoa wanawake warembo, you had all the time to choose. Lakini kwa nini uliendea huyu mwanamke mwenye unaona kwako ni sura mbaya? Ni kwa sababu she was not demanding. Ni mwanamke mwenye na ambaye alikuwa down to earth, mwanamke mwenye unaweza control vile unataka. Manake niambie, mbona wewe mtoto wa mtu akuzalia hao watoto wote, alafu badala ya kumwambia asante kwa kumpenda back na kuprotect mapenzi yenyu na yeye, wewe unaamua kuenda kulala na wanawake wengine huko nje? Na huwezi niambia ya kwamba mwanaume huko kwa lodging ataenda alale na mwanamke kama huyo koleta na protection. Ndio maana unaona hata Nairobi ukimwi saa hii tunaambiwa ukimwi imeongoza, yani iko juu sana kushinda Nyanza. Guys, tangu mimi nijijue hakuna siku ukimwi ishawahi kukua juu ya Nyanza kwa hizi kaunti zingine zote. Hakuna siku. Lakini sasa hivi wanaume Nairobi, wacha nikuambie, na wanawake mumemanage kueneza ukimwi mpaka sasa hivi Nairobi inaongoza. Nairobi inaongoza. Na iongozi eti kwa sababu ya vitu zingine, ni kwa sababu wanaume huku nje, ladies and gentlemen, mnaskano wanawake na macho without knowing ya kwamba siku hizi ARVs za siku hizi, wacha nikwambie, zinanyorosha mwanamke ngozi mpaka mwanamke anakuwa smooth. Mumesahau hiyo? Mumesahau hiyo? Hiyo ndio swali yangu. So mimi kama Jackson, ladies and gentlemen, nimesema ni lazima nikuje kuweza kuhutubia ulimwengu, ladies and gentlemen. Sasa hivi najua kuna watu wenye wako Amerika, wengine wako Europe, wako wapi, kila kona ya nchi ama ya dunia. Wakenya wenye na ambao walikuwa wanafuatilia mazishi ama kifo cha Raila Odinga, na they saw, waliona kabisa vizuri vile ambavyo huyu Festus Oromo aliweza kuhoji Oburu Odinga baada ya Raila Odinga kuzikwa. Wakaona vile Oburu Odinga alisema Babu Owino akuje kwa matanga ama akuje kuomboleza baba ya Raila Odinga, na hakuna mtu ambaye anaweza pinga Babu Owino kukuja kuomboleza baba. Imagine, mpaka akasababisha mpaka huyo Babu Owino akakuja. Huyo Festus alifanyisha Oburu Odinga interview, akafanyisha Babu Owino interview, na akafanyisha pia sister ya Raila Odinga interview. So you can imagine, within a week alikuwa shamalizana na wao interview. A very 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 prominent man, a very prominent journalist ameweza kukufa akishiriki ngono. Nauliza, ni ungwana kweli nyinyi wanaume ambao mnatumia madawa za kulevya? Mujulu si ni ndogo. Wewe unajua vizuri kabisa kabisa kitu yako ni ndogo, hainanga nguvu.
Badala uende hiyo aibu upelekee bibi yako, kwa sababu bibi yako ni mama ya watoto wako, hakuna siku atakutangaza. Lakini wewe unaogopa kwenda kukula mwanamke mwenye ako na makalio makubwa na hiyo kitu yako ndogo. So unaamua kwenda kutumia madawa za kulevya ndio ili hiyo kitu ikue ngumu na ikue refu vizuri, ndio unapofika huko usijiaibishe. Alafu baadaye unakufa hata kabla haujaguzisha hata hiyo kichwa yako yenyewe. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Nasikia roho yangu ikiwa na huzuni, na wanawake wenye na ambao nyinyi mko na hizi tabia, my friend, hizi tabia za kutendea wanaume vitu kama hizi mwache. Na pia vile vile nyinyi wanaume wenye na ambao sasa hivi mumepanga kulala na wanawake huko kwa malodging, shauri yenu, mjichunge. Enda ulale na mwanamke hata kama hauta perform vizuri. Kwa sababu wewe umalaya ikiwa kwa damu, ladies and gentlemen, wewe chapa umalaya yako polepole pale, hata kama game iko chini. Huyo mwanamke, ladies and gentlemen, huenda ikawa kuna kitu ameona kwako, ndio maana imefanya akupende. Hata sidhani kama ni size ya hiyo kitu ndio inasababisha huyo mwanamke. Mwanamke once ameamua kukutolea suruali, ladies and gentlemen, huyo mwanamke kuna vitu mingi sana zenye anakuanga ameangalia. Haikuangi ati sana sana ati ni hiyo mjulus, hapana. Hapana. So wewe mwanamke mwenye na ambaye umeweza kusababisha mwanaume prominent namna hii, mwanaume mwenye alikuwa na watoto, alikuwa na bibi kukufa, mwanaume mwenye aliweza kufanya tu wedding hivi karibuni, wedding mbichi, wedding bado ni mbichi, bado ni changa. Ona sasa. Na unajua ndio huyu mwanaume akufe guys, inasemekana guys ni wanawake wengi sana amekuwa akikula. Lakini ladies and gentlemen, mkae mkijua hizi blue pills, ladies and gentlemen, unaweza tumia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini uanga na side effect. Zitafika mahali zita backfire huko kwa hiyo mwili yenyu. Na unajua naambiwa hizi blue pills once umezitumia alafu zikubali, kuacha inakuanga ngumu, kwa sababu wacha nikwambie, huyo kitu ikiamka, wacha nikwambie, inakuanga mawe. Unatafutanga mumwagie unakosa, na hata ukimwaga bado imesimama. Unaweza peleka mtu wako mpaka asubuhi na haipoi. So wale wenye wamekuwa wakitumia hii kitu wanajua utamu wake, lakini hiyo utamu, ladies and gentlemen, uanga I last for long. Uanga I last for long. Hii kitu huwezi tumia miaka 5 mfululizo. Lazima itafika mahali itakufail. Na kama wewe ni mtu mwenye umezoeanga kugurumishwa na blue pills, itafika mahali, wacha nikwambie, hata hizo blue pills zenyewe hazitawahi gurumisha. Na ndio kwa maana unaona Kenya, ladies and gentlemen, mashoga ni wengi. Unashindwa mtu ni shoga na ako na watoto, unashindwa ushoga ilitoka wapi? Hizi blue pills, wacha nikwambie, once hii kitu imewacha kuamusha hiyo kitu yako, hizo nyege wanga inazirudisha na pande ya nyuma. Sasa badala usikie nyege kwa kitu yako ya kukojoa, ladies and gentlemen, unaanza kusikia hizo nyege ndani ya mparange. Anyway guys, mimi sitaki kuongea mengi, wacha tu niachie hapo. So let us meet on the next video. So to the family of this Mr. Festus, ninawaombea Mungu aweze kuwa na nyinyi wakati huu mgumu, wakati mnaomboleza kifo cha mpendwa wenyu. Na pia vile vile kwa bwana ama wazazi wa huyu Koleta ambaye sasa ndio muhusika mwenye na ambaye alisababisha mwanaume kukufa akitaka kumtumbuiza, ladies and gentlemen. Pia yeye pia vile vile tunaomba huu wakati wenye anakuwa trolled kwa mitandao, tunaomba pia hawe na amani, kwa sababu sidhani kama huyu msichana atarudi kazi. Sidhani kama huyu msichana atarudi kazi. Huyu msichana sasa labda tu aende atafute kazi huko ng'ambo, lakini hiyo sura, ladies and gentlemen, the way watu wamesambaza picha zake kwa mtandao, ladies and gentlemen, she is now a legend. She is now a legend. Imagine, she is now a legend. So hata tukianika hawa wanawake wenye wanalala kwa malodging, wacha nikwambie, hauwezi ukajifunza na mtu mwingine. Lazima siku yako ifike ndio uweze kujifunza na yako. Lakini kuna tu mwanamke ananisikiliza mahali kwa lodging, my friend, na bwana ya mtu anamtombesha, na ili hali, ladies and gentlemen, ananisikiliza akisemanga, we kwenda huko, we unasema nini? Anyway, until ikufanyikie ndio utaelewa, lakini kama haijakufanyikia wewe, Hii ni kama kupigia mbuzi gitaa au vipi, ladies and gentlemen? So thank you so much guys for listening to me up to this far. So ninapomaliza guys, nawaomba guys muweze kulike, muweze kusubscribe. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Hii chai mpya mmesikia? Eh? Sasa sikieni, kuna journalist Mjaluo ambaye alipatikana amekufa kwa hoteli. Umesikia hiyo story? Eh? Huyu mwenye anaitwa Festus Amimo Wodawasi. Mumesikia hiyo story? Eh? Hiyo ni chai mpya inakuja. Mhm. Eh, huyo ati alipatikana kwa hoteli amekufa, alikuwa amebook hoteli na msichana. Yeah, huyo journalist wa KBC. Mhm. Unasikia? Inasemekana eti alikuwa amekunywa madawa za kusimamisha mboro saa ikae masaa 10. Hey, allegedly. I've used the word allegedly.
Masaa 10 yote kazi gani shuali? To.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Umesikia? Yeah, that is what I've heard from the grapevine, my dear. Na hiyo ndio ikammaliza. Eh. Lakini inakaa siku hizi wanaume Wajaluo wanaishiwa na nguvu jamani. Siku hizi nani amebaki na power? Ni Wakisii na Waluya ama? Hizi ndio vitu mnafanyanga. This is what you go through. This is what you call enjoyment. Basi you guys have suffered. I don't know anything then. Sijui anything. Yani mlifika mahali mnatembea kama mbata. That guy, that's not beautiful. Hiyo ni mateso. Mi naye nimesema tu akiji hiyo tu ni mateso. That is not enjoyment. That is hiyo hapana. Eh, oh, but naelewa mama kuku ni Mluya. Mi nimesikia Waluya na Wakamba kuna something, kuna shida. Eh, ni ukweli hiyo kitu mi usikianga juu ya Wakamba na Waluya. Nasikia ni nini? Ni stunya.
Kwanza ati nasikianga Mkamba anakuambianga eke ameuke, eke ameuke,
Wakamba naye siku hizi,
Inamaanisha
eka pumzi, eka pumzi.
Wakamba naye siku hizi
hey! Chekesha sorry.
ati ariwa tribalist. Shan, unaelewa kitu tunaongelea hapa kweli?
Yani hebu block huyo Shan kama elewi kitu tunaongea. Ati uweke pumzi.
Wakamba wanakuanga na Wajaka wewe Diana, una rada si Waluya. Wajaka ndio wako na Wakamba.
Meno.
But Kamba ladies ndio wanapenda Wajaka, wanapenda hiyo treatment like vile wanatreatiwa nini. Like observation yangu nimeona ladies wa Kamba wako na Waluo majority, alafu wanajua Waluo wanaangalia pia juu hiyo, wengine unapata wako na rangi ya dhao, alafu kafiga like Kambas wako na Luos majority.
Ati
Ati most of them are Luo side chicks.